Min fadli. Inafika daraja hasadi mpaka inaua. Wanataja maulama kisa maarufu, wanasema mmoja katika wafalme alikuwa na mmoja katika mabedui alimpenda sana, akamweka karibu. Alikuwa ni mtu mwenye hikma na maneno mazuri, basi akamweka karibu sana na yeye, akawa anamtaka katika majilisi yake, katika kikao chake. Waziri wa yule mfalme halikumfurahisha, akaona huyu atanipokonya nafasi yangu. Kila siku anakaribishwa, akikaribishwa, akapanga hila, akapanga vitimbi kutaka kumuondoa yule mtu mbele ya mfalme. Alichokifanya, alimwalika yule bwana, akampikia chakula, akajaza kitunguu saumu kwa wingi, saumu akaijaza nyingi katika chakula. Baada ya kumaliza kula, akamwambia, sikiliza, wewe waka karibu na mfalme na hii ina harufu mbaya. Ukifika katika kikao cha mfalme, ukizungumza naye, weka mkono katika mdomo asije akasikia harufu mbaya. Nasiha nzuri wallahi, lakini lengo lake si hapo. Akaenda akamfuata mfalme, akamwambia, ewe mfalme, fulani yule unayemkaribisha yuwaambia watu kule nje wewe ni abkhar, yani una harufu mbovu ya mdomo, na ukitaka kuhakikisha leo akija utamuona, akizungumza na wewe atakuwa na mziba pua, hataki isikie harufu. Na sisi tatizo kubwa tulokuwa nalo, mtu akikuletea maneno wayachukua mazima mazima bila ya tathabut. Na Mwenyezi Mungu anatukataza kitambo, injaakum fasikum binaba'in fatabayyanu. Tabayyun inatakikana, tathabut. Mkiletewa habari kwanza ifanye nini? Tathabut. Kwanza ifuatilieni, ni sawa. Wewe uangalii ni sawa si sawa, lichukua zima zima. Majumba mangapi yamevunjika kwa sababu ya maneno ambayo kwamba hayana uhakika, ni maneno ya kusema. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja mambo matatu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anayachukia, akasema moja ni nini? Qila wa qal, fulani amesema, fulani amesema, yasemekana. Mara ngapi imetatanisha kati ya ndugu? Mara ngapi imegombanisha kati ya wafanyabiashara? Mara ngapi imekosanisha kati ya wanandoa? Qila wa qal, analetewa maneno mfalme na yeye anayachukua mazima mazima. Na Mwenyezi Mungu anaamrisha tathabut. Nyumba zimefika kuharibika kwa sababu ya qila wa qal. Wanasema safari moja kuna mama nyumbani, baada ya kupika chakula kisha kuwa tayari, akamwambia binti yake, mpigie babako simu, mwambie chakula tayari aje kula. Binti akishika simu akipiga, anamwambia mamake, imepokelewa na mwanamke simu. Mama tayari, bila kufuatilia, tayari damu ishaanza kuchemka, anaanza kutoa maneno. Sisi tunapata tabu huku, twaungua mikono, twapigwa na moto, yenda kwa maharawara wake, yanaenda kwa wanawake wake huko, ngoja atanitambua akija. Baba akija anapokewa na mwiko wa kupikia mlangoni. Mama mkali ataka kumpiga, amwambia utanipa talaka yangu tu leo, sitaki maneno. Kazi yako kwenda kwa wanawake tu, kazi yako kwenda kwa mahawara. Baba anashangaa, kunani? Sauti ikainuka juu mpaka majirani wakaja, kuna nini? Wanataka kuamua kesi. Mama mkali anamwambia, huyu anatoka nyumbani anakwenda kwa wanawake wake huko, sitaki mimi kumuona tena, nataka talaka yangu tu mimi leo. Majirani wanamuuliza, kwa nini unatamka maneno hayo? Ushahidi uko wapi? Anaambia, muulizeni binti yake. Nimemwambia mpigie simu akashika mwanamke. Majirani wanamgeukia binti, wanamwambia, kweli umepiga simu akashika mwanamke? Sema naam, umepiga simu akashika mwanamke. Ankwambia nini mwanamke huyo? Asema ameniambia, samahani, nambari unayopiga haipatikani kwa sasa. Kumbe ni wa Safaricom. Badili ya kufuatilia ahakikishe, haula wala quwwata illa billah, ataka kuvunja nyumba yake ya ndoa. Tathabuta, injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, sio lolote utakaloambiwa uchukue zima zima. Mfalme analetewa habari kama hii, amechukua nzima nzima. Alichokifanya, alichukua karatasi akaandika barua, huyu akifika mkate kichwa muue. Akaikunja akampa yule mbedui, akamwambia nenda kampelekee askari wangu. Hakuifungua yule mbedui, anakwenda nayo.
Na ada ya yule mfalme ilikuwa akikuandikia barua ujue hiyo ni ata, waenda kupewa zawadi. Yule waziri alipoona vile akaona la haula wala quwwata illa billah, mimi nataka aondoshwe, amalizwe, yeye ndo mwanzo apewa zawadi huyu. Akamwambia, onaje unipe mimi hiyo barua niifikishe mimi. Akaichukua ile barua, akienda kule kisomwa, fulani akija mkate kichwa, waziri akakatwa kichwa. Angalia, inqalaba as-sihru ala as-sahir, inqalaba al-hasadu ala al-hasid, imemgeukia yeye mwenyewe. Ukimchimbia mwenzako shimo utaanguka wewe tu. Ndio yule bwana mmoja akasema, lillahi darul hasadi ma a'dala badaa bisahibihi faqatala, imemwanzia mwenyewe yule hasidi kammaliza. Naam, hasadi inakufikia ishia daraja mpaka unamalizwa ama unajimaliza. Maradhi mabaya ndugu zangu, wallahi maradhi yameenea haya katika jamii yetu.